Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna ni warembo wote ambao tayari walibahatika kupata nafasi ya kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz, lakini pia hawakuishia hapo, wakapata mtoto na Diamond Platnumz. Hamisa alipata mtoto wa kiume anayefahamika kwa jina la Dylan na mpaka sasa hivi ana umri kama wa miaka 3 hivi kama sio 4. Lakini pia Tanasha Donna na yeye alibahatika kupata mtoto na Diamond Platnumz wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Mpaka sasa hivi Naseeb Junior ana miaka 2. Hawa wawili walileta gumzo sana kwa sababu ni ngumu sana kukutana na wanawake wawili ambao wameshare bwana na baadaye wakawa marafiki. Inakuwaga ni ngumu sana, lakini kwa uzungu waliofanya Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto, watu wengi sana wanawapongeza kwa sababu wote hawa ni marafiki wawili, ni marafiki wakubwa kabisa na wanafanya kazi nzuri. Kwa mfano sasa hivi tunajua kabisa Tanasha Donna ni msanii na Hamisa Mobetto ni mwanamitindo. Hivyo kwenye baadhi ya video ambazo Tanasha Donna anafanya anafanyiwa kazi za kudizainiwa vitu mbalimbali na Hamisa Mobetto. Hili jambo linafurahisha watu mbalimbali na kusema hivi ndivyo ambavyo wake wenza itabidi waweze kuishi na waige mfano kutoka kwa Hamisa Mobetto. Lakini kuna jambo ambalo limeibuka siku ya leo na limeleta gumzo kubwa sana. Kama ambavyo unajua, kila mwishoni mwa mwaka kuna jambo ambalo huwa linatokea Instagram kushindanisha ni nani bora zaidi ya mwingine, ni nani mzuri zaidi ya mwingine, na hili jambo huwa wanaangalia vigezo mbalimbali. Kwa mfano leo hii kuna ushindani ambao unaendelea Instagram unaohusu nani mzuri, nani bora zaidi ya Tanasha Donna na Hamisa Mobetto. Na kwenye ushindani kuna vigezo mbalimbali ambavyo wanaviangalia. Vigezo vya leo ni uzuri wa sura, lakini pia namna ambavyo mavazi yao wanayapangilia vizuri, lakini ukiachana na hivyo tabia njema ambazo wanazo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna. Basi leo hii nakuletea huu mchakato moja kwa moja ambao unaendelea kupitia mtandao wa Instagram. Swali la kwanza kabisa na kigezo cha kwanza kabisa, wameanza na sura. Watu wengi wanasema ni nani bora, ni nani mzuri zaidi ya Hamisa Mobetto na Tanasha Donna katika upande wa sura. Watu wanasema Tanasha Donna kwa sura inakuwa ni ngumu sana kumshindanisha na Hamisa Mobetto. Wanasema kiukweli kabisa hapa Tanasha Donna kwenye sura tu anashinda. Hivyo basi Tanasha Donna amemshinda Hamisa kwenye upande wa sura. Hizi ni comments zinazotoka Instagram moja kwa moja. Watu wanasema kwa sura Tanasha Donna ni mzuri kweli kweli. Ukiachana kwa sura, tunakuja kwenye upande wa umbo. Kwenye upande wa umbo, watu wengi wanasema Tanasha Donna hapa utatusamehe. Moja kwa moja kura nyingi sana zimemdondokea Hamisa Mobetto na kusema kwamba Hamisa ana bodi kinanda, na hili bodi ndilo ambalo linamchanganya Diamond Platnumz mara kwa mara na kuhitaji kurudiana na Hamisa Mobetto. Sasa hivi Tanasha Donna na yeye anajitahidi kidogo kwenye upande wa bodi, lakini watu wanasema kwamba hili bodi la Tanasha Donna la sasa hivi wana wasiwasi nalo, huenda ni kigodoro, lakini pia huenda amefanyiwa surgery huko Nigeria ambapo amekwenda, lakini kura nyingi sana zimemdondokea Hamisa Mobetto. Lakini pia kigezo cha tatu, watu wamekuja kwenye swala zima la uvaaji. Hapa wote wametoka draw kwamba Hamisa na anapendeza sana, lakini pia upande wa pili Tanasha Donna anapangilia mavazi yake vizuri kabisa. Hivyo wote wamechukua 50 kwa 50. Hamisa amechukua 50 na Tanasha Donna amechukua 50, kwamba hili wote wametoka draw. Lakini kipengele cha mwisho au kigezo cha mwisho kabisa, wamekuja kwenye upande wa tabia. Watu wanasema ni nani ana tabia njema kati ya Hamisa Mobetto na Tanasha Donna. Watu wanasema hapa tunakuja moja kwa moja tunampa kura zetu Tanasha Donna kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo tumejionea kipindi kile ambacho Tanasha Donna alikuwa na Diamond Platnumz, tabia yake ilikuwa njema kabisa, sio mtu wa kurushiana maneno mara kwa mara, na hivyo watu wakasema this card tunampa Tanasha Donna. Tanasha Donna ni mtu ambaye anajielewa, Tanasha Donna ni mtu ambaye ni mkalimu, Tanasha Donna ana sifa mbalimbali, hivyo kura nyingi zimemdondokea Tanasha Donna kwenye upande mzima wa tabia. Lakini kipengele cha tano na cha mwisho kabisa, watu wanasema ni nani mchapakazi zaidi kati ya Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amechukua kura nyingi hapa kwa sababu kama ambavyo najua na kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Hamisa Mobetto, amekuwa ni mjasiriamali toka mwaka 2020, 2019. Amekuwa akidesign kwenye video za wasanii mbalimbali wakubwa, lakini pia anauza vitenge, anauza madela, anauza nguo nzuri kabisa za watoto. Hivyo watu wengi wamempa kura nyingi sana Hamisa Mobetto. Hivyo wote wamechukua kura 50 kwa 50. Huyu amechukua 50 na huyu amechukua 50, huyu 25, huyu 25. Basi hapo chini nakuomba mtazamaji wa Hot Chamber TV uweze ukatoa komenti yako yeyote kuhusiana na ni nani unahisi ni bora zaidi ya mwenzake. Unahisi ni nani anastahili kuwa mshindi kati ya Hamisa Mobetto na Tanasha Donna? Hapo chini naomba kuona komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David Chilina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inayokuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante sana, endelea kukaa na sisi, endelea kusikiliza habari mbalimbali ambazo tunaziweka kila kukicha. Nikutakie siku njema.
Touch of Register.